Yes sir, what's up family, yopo fresh kabisa popote ulipo, ni Mwanamboka_255 kwenye mic, na siku ya leo kwenye exclusive interview nipo na family ya Talent Music. Hawa washikaji bwana, nashindwa kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea hapa kati, maana tunaelewa ni wasanii ambao wanapatikana kwenye record label ya K Boys Music. Inakuwaje unakuwa unafanya kazi kwenye record label mbili alafu unafanya kazi ya kujitegemea? Behind the camera amesimama hashtag nene, nasema ni naye ni wani wani, mtu mwenye ushambenga wake. Inakuwaje sana kama harakati ziko poa, Special Boy kwenye ubora wake.
Shwari. Unyama. Yes. Namshukuru Mungu. Yes. OG. Yeah.
Yes, first time leo nakona umepigilia muonekano wa bridge.
Hey, kawaida ni kuwaza sana.
Okay. Yes.
Vipi unamzima mwenzako? Kama hivyo.
Umekuja kumzima Rocky au vipi?
Sijakuja kumzima mtu.
Na kwaje Rocky?
Amina.
Sana.
Kawaida.
Harakati ziko poa sana.
Ya kusema kweli kwa asilimia kadhaa Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
White fulani hivi ya Kinyamwezi sana. Hongereni sana, umependeza.
Da, tunashukuru Mungu, huenda tumefanania malaika pengine.
Labda kwa mpangilio wa outfit amesimama nani hapo kati?
Kwa kufanyaje?
Outfit, mavazi nini amepanga nani?
Mimi.
Wewe ndio umepanga? Upande wa Special pengine.
Kupangilia mavazi, I think idea tulitoa sisi kwamba tuvae meupe. Hatukupangiwa na mtu. I think wenyewe ndio huwa ni madesigner wa mambo yetu.
Unajua bwana kitaa, kuna tetesi nyingi sana ambazo washikaji au tuseme walimwengu wanadai kuwa ninyi wawili mmeondoka tayari pale K Boys Music na kuja kuanzisha familia ya Talent Music. Iko poa?
Kuondoka Kiboys. Sidhani kama imekaa poa kwa sababu nahisi ndani yake hamna ukweli. Hakuna mtu aliyetangaza kwamba ametoka Kiboys, na hata Kiboys pia hakuna mabango kwamba hao miamba washaondoka hapa. Hiyo haipo. Maybe ni the way tu watu wanaongea kutokana na maybe post nini Talent Music kwa nyingi mtandaoni labda.
Labda kwa upande wa Special, sawa, baada ya studio session ambazo ziliwaonesha mkifanya kazi za Talent Music kupanda kwenye mtandao wa YouTube, hakuna comment yoyote ambayo ilikufuata na kukuambia da mwanangu, mbona we hamahama sana, ulikuwa K Boys, umetoka K Boys, umefanya Talent. Tukiachana Talent before ulikuwa na Baba D, umeachana Baba D, una YouTube channel yako na yani same kama nne hivi ushabadili. Hakuna comment kama hiyo ambayo ilikufuata?
Zishanifuata sana.
Okay.
Sana, yes.
Na umezikabili vipi comment za aina hiyo?
Bado nipo kimya tu, sijawajibu chochote, lakini kazi nitakuwa naifanya ndo itawajibu wao.
Unajua kuwa wewe ni kiungo ambacho kinakubalika sana pale K Boys Music. Labda unapozungumzia kuwa wewe ni msanii ambaye unapatikana Talent Music, hii issue ikoje?
Ukisema kwamba hivyo, kusema kwamba niseme like wewe ni msanii ambao unapatikana Talent Music, kutaka kumaanisha kwamba Talent Music ni kundi nyingine. Lakini mimi nitaki kusema kwamba Talent Music ipo yani tuseme Keyboys kuna kitu inafanya na ndio maana Talent Music ipo. Hii Talent Music haijamilikiwa na mtu. Ila kuna Keyboys inafanya kazi yake. Kuna kitu tunakifanya na ndio maana Talent Music ipo.
Na labda inakuchukuaje muda nini labda kutenga time ya kufanya kazi K Boys Music, time ya kufanya kazi Talent Music, alafu time ya kufanya kazi kwenye account yako special ya Special OG, au sio bwana?
Kwanza mimi tayari nishajiita special. Mimi ni genius kwa kuandika, siogopi. Kila track legend nitaandika tu. Yes.
Kwenye acoustic ya I Love You umemfinya sana mshikaji, au sio?
Wale ambao watasikia ndo watasema kwamba nimemfinya, au yule ambaye atasikia atasema kwamba Rocky kakufinya au umemfinya hivyo.
Na ni vipi labda wakati mlikuwa mnaandika ile kazi, sawa? Alikuja mshikaji akawakuta studio akawaambia oya, haya maneno toa, haya weka. Kuna mtu yoyote ambaye alikosoa kwenye ile kazi kabla kuwa out?
Hapana.
Hapana. Na labda kwenye uandishi wako unajiamini percent ngapi?
Najiamini mia mia.
100%.
Yaani unyama.
Hivi kwa wakali wa melody unaweza, tukiachana na Rocky Nation, sawa, yupi ambaye unamuelewa sana hapa nyumbani?
Kwa wakali wa melody mimi niseme kidogo namuelewa Fighter.
Okay.
Fighter namuelewa kidogo sana Rich Kelo.
Yes. Rocky Nation tunaelewa kuwa hakuna kitu kibadi, sawa, au hakuna kitu kibaya kama watu kuongeleka vibaya mtaani, okay? Na kuna zile kauli ambazo washikaji wananong'ona sana, da, hao washikaji ni kama wanafanya kazi kwa kutafuta pesa, yani pale ambapo pesa ipo wao wanaenda, iko poa, wanatafuta pesa ila haufanyi kazi kwa upendo.
Hapana, mimi sidhani kama iko hivyo. Na nashukuru Mungu mimi sijawahi kukutana na maneno kama hayo kwa mtu yeyote, kwa sababu nikikutana na mtu kama huyo lazima nimhubirie.
Na labda unalipi la kuambia wale ambao Wanadai kuwa neno au tuseme jina la Talent Music ni jina ambalo tayari lishafanya kazi kwenye record label nyingine, na maanisha kuwa mnapokuja na Talent Music ina maana ni record label mbili ambazo zinatumia jina moja.
Hayo maneno nishapata sana, I think mpaka onyo kwa ambao ndo wasimamizi wa hiyo Talent Music ambayo ipo. Lakini wasichokijua ni kwamba watu kufanana majina, kufanana sura inatokea mpaka hapa tumefanana hadi nguo. Lakini kuna utofauti. Special Boy OG Rocky Nation. Umeona? Kwa hiyo huenda tukafanana jina la kundi lakini kazi zikawa tofauti. Na ndio maana sisi Talent Music yetu ukiingia ukiandika Talent Music utatupata. Lazima uandike Talent Music afu mwisho malizia HQ, yani high quality. Kwa sababu sisi tuna vitu vyetu ambavyo ni vikubwa tofauti na vile. Na najua kama wali comment sana kutokana na hilo swala, oh mmechukua jina la wenzenu nani, unajua kabisa tunakwenda kuzima lile jina. Na ndio maana waliongea sana hivyo. Ila sisi hatupo hapa kwenda kuzima mtu. Na I think tunatamani tufanye kazi kwa upendo, kama tutakuwa juu, kama tutakuwa chini, iwe ni sawa. Kikubwa tufanye makubwa tu ambayo yatakubalika na watu na yatatambulisha sanaa yetu ya hapa kwamba hawa vijana wako vizuri, kwa sababu hatutaki tufanye mziki ambao utaishia hapa tu. Hiyo haipo.
Da, tuseme nia kubwa ya kulitumia jina la Talent Music ndo vile mlishindwa kukaa chini na kutengeneza jina lenu jipya au vipi?
Shida hatukuangalia kwamba kutengeneza jina jipya, kama ni majina yapo sana. Yapo sana, lakini tulitengeneza neno talent kwa sababu talent inamaanisha kitu, uwezo. Umeona, na ukiangalia mziki ambao unafanyika hapa mwenyewe unajibu tu tosha kwamba wapo wengi ambao wanafanya mziki lakini vipaji vyao, yani talent zao bado sana. Kwa hiyo sasa utengeneze kitu ukubwa wa kitu na ukimaanishie ni kwa sababu gani? Sisi tulichagua talent kwa sababu ya kumaanisha vipaji vyetu vilivyo. Tunaweza kazi na najua watu wenyewe watajionea tu kutokana na kazi yetu ambayo tushaziandaa. Ya so ni tu hapa tunatambulisha EP yetu, watu wataenda kuelewa kwa nini Talent Music tulichagua, ingawa tunajua kwamba majina mengine yapo.
Mmeandaa paka EP mzee.
Yes.
EP ina magoma mangapi ndani yake?
Inagoma 6.
Magoma 6. Kwenye hao magoma 6 tunaelewa kuwa kuna wasanii ambao ni wakali sana kwenye kuandaa EP, lakini ni wachovu sana kwenye uandaaji wa video za EP. Mpo hivyo?
No, hapana. Na ni kutokana na uwezo ndio maana inakuwa iko hivyo.
Na hatuwezi kuwa hivyo kwa sababu tumejiita sisi ni talent, na maana tunataka tutengeneze kitu ambacho ni tofauti. Baba, hii ni Talent Music ambayo ni HQ, high quality. Lazima watu wajivunie pia kutuona sisi. Unajua mimi huwa najivunia kitu fulani. Kuna watu wanakaaga kwenye runinga, unakuta anamwangalia Kibu anasema da she mtoto wetu yule, mnamuona Rasta wa kwetu yule. Na mimi natamanigi sana hivyo, yani watu siku moja wajivunie kupitia mimi. Mtoto wetu yule yuko sehemu fulani, na wenyewe wanajivunia kama hiyo. Kwa hiyo mpaka kuwa Talent Music ina maana kuna kitu tunakifesi. Hatufesi pesa kama watu wanavyoongea bao pengine labda pale ndo kuna kidogo. Hapana, tunaangalia vipi tutaipatia heshima sanaa yetu. Wapo watu ndio ambao ndo walikuwa ni malejendari wa muziki wa hapa, lakini bado hawajaufikisha sehemu ambako kunatakiwa. Kinyume chake tena wanakuja kuzidiwa na wao ambao ndo wameanza juzi. Watu ambao hata sauti kuitoa tu hawajui inatolewa vipi, wanawazidi kila kitu, kusikika, views mtandaoni, umeona. Sasa hivi kuna wasanii nimesikia wameenda mpaka DRC, wamevuka kwenda kufanya show huko, na ukiwasikia ni wasanii wadogo sana. Kwa wale malejendari, ina maana kuna namna kwamba walishindwa kufikisha huu muziki sehemu fulani. Kwa hiyo na sisi tumeshukuru kwamba tumepata watu ambao wana maono kama ya kwetu na wanatamani pia huu muziki ufike sehemu sahihi ambako unatakiwa, na uzuri ni kwamba waliona sisi ni watu ambao tuna talent, na ndio maana walitutengenezea neno Talent Music. Na ili liwe na ukubwa zaidi wakaongezea HQ juu yake. Kwa ni msumari ukagongelewa na nyundo.
Na labda kwa kumalizia kabisa, lipi la kuwatoa hofu mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia muziki wenu kipindi kile ambacho mpo K Boys Music na kuwaaminisha kuwa Talent Music sio record label ya kitoto, ni record label ambayo inakuja kufanya mengi makubwa na kuheshimisha muziki wa nyumbani?
Cha kwanza, Talent Music haitokuwa anafanya zile kazi za pap, tunakaa mwezi, miezi miwili, oya acheni tena kazi nyingine ndio inatoka. Hapana, sisi hatuko hapa mpaka shabiki achoke nyimbo yetu ndo tuachie nyimbo nyingine. Hapana. Kwa hiyo mfumo ambao tuko nao ni mfumo wa tunapeleka peleka tena, peleka peleka tena. Yaani ni mwendo wa mashambulizi kwenda mbele. Na uzuri ni kwamba nipo na Genius Boy, nipo mimi hapa, mjomba huyo.
Jomba, umembatiza jina jipya Genius Boy.
Ewana, Huyu ni genius sana, ni genius sana kwenye kazi. Ko uzuri tumekutana ma genius, ndio maana tunasema kwamba mashabiki wataenjoy sana mziki wetu. Ya, ko kikubwa ni support zao tu. Sisi tunapenda sana upendo. Ya, na nadhani pia hata kwa wenzetu wasanii ambao wanatufuatilia ni kwamba tuwe na upendo. Upamoja utatufanya tufike sehemu fulani, kwa sababu ukijikuta kwamba wewe ushamaliza mzee, ni kama yani ni sawa sawa na mtu ambaye unatupa jiwe baharini ukiamini kwamba litapanda juu tena. Yani hivyo ujue ndo mazima, umeona. So unajua kuna kitu kimoja ambacho kinatuharibu hapa nyumbani kwetu, utimu. Utimu unatuharibu sana, na huu utimu unasababishwa na wasanii wenyewe, kwa sababu nyinyi ndio mnaukuza utimu. Au tuseme mfano kama ndugu yangu Nyagomen, I think alijipunguzia asilimia kubwa ya mashabiki zake baada ya kuanza kutengenezeana utimu na ile timu pinzani ambayo wanapinzana nayo yeye kama yeye. Ko ilimpunguzia vitu vingi sana. Imagine kusingekuwa na utimu, ina maana ukubwa wake ungeendelea kuwa na 100% na I think angeshatengeneza mambo mengi makubwa. Kwa hiyo tunachokitaka sisi sio kumshusha mtu. Wala hatujaja kwa sababu ya kuja kuwaponda watu wengine kwamba hawa ndio hawajui, sisi ndio tuna vipaji tu. Hapana. Tunataka tufanye mziki ambao ni mzuri, kwa sababu ukiangalia kwanza, tukisema malegendary wa mziki, mfano mziki wa Afro pop, hizi Afro camp ambazo zinafanyika hapa kambini, Grand Music ni malegendary wa huo mziki, umeona? Na ukiangalia hao wasanii wote ambao wanafanya hizi Afro camp hapa, wanafuata hao mabwana kwa sababu hao ndio walianzisha huo mziki. Lakini sasa ukienda kwenye huu mziki ambao sisi tunaofanya, malegendary wa huu mziki ni akina P-Boy, akina Diki, umeona, akina Polite, ndio ambao huu mziki ambao sisi tunafanya wenyewe ndio waliuanzisha. Kwa hiyo sisi tunawafuata wale, hao wanawafuata wale. Kwa hiyo ni aina mbili ya mziki ya mziki ambayo iko tofauti sana. Kwa hiyo tukisapotiana kwa hivi vitu viwili, lazima tufanye kitu kikubwa, umeona. Kwa hiyo kikubwa ni tupunguze ile chuki. Ukiona mwenzako amefanya kitu kizuri utaki ukisupport, ni sio sawa, kwa sababu tunachokitafuta ni heshima ya home wote. Umeona, hatupambani kwa sababu ya kujisifia, tunapambana kwa sababu ya kwetu kusifike. Watu wajue hicho kwanza. Tunatafuta sifa ya nyumbani, hatutafuti sifa sisi wenyewe. Tatizo wa Afrika tuko vibaya. Unajua tu nikifanya hivi sifa inakwenda kwake tu mwenyewe. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Hiyo inakuwa ni mbaya, tunaua, hatujengi.
Asante sana kwa muda wako.
Amina.
Asante sana Special kwa muda wako pia.
Asante.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka_255 kwenye mic, na ilikuwa exclusive interview na familia nzima ya Talent Music. Hawa washikaji sijui ni Talent Music, sijui ni K Boys Music, nashinda kuelewa. So siku ya leo nini hawajaweka bayana kuhusiana na hiyo issue kuwa kule ameondoka mazima na kuja kuanzisha familia ya Talent Music au vipi? Ni wewe kuhakikisha umesubscribe ili kupata update zaidi na kupata taarifa mbalimbali. Unajua Alobo Vibes TV tupo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na hatupo hapa kwa upinzani. Lengo ni kutimiza ndoto. Bye bye.